Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno.
Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Uzuri wako utapita, hayo dunia itapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Oh.
Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Yes. Ya ulimwengu yatapita, ya dunia yatapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Hey, wewe.
Neno litasimama.
Haya, nione wako wapi wanaoringa kwa Yesu. Twende, ringa kwa Yesu wewe. Tito, uko wapi? Sioni ukiringa. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno we.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Aha. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Yes. Baba yetu na Mungu wetu. Mambo yote yote yatapita, lakini neno lako e Bwana litadumu milele. Na kwa sababu hiyo tuko tayari kusikia neno lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa kweli, hatuwezi kujipa usikivu sisi wenyewe isipokuwa umetutengenezea usikivu wa ndani, ili neno lako e Bwana liweze kuchanganyika na imani likawe msaada kwetu. Asiwepo mchana wa leo atakayetoka bila kuelewa neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi unaweza ukakaa. Naamini una Biblia yako, una kalamu yako na daftari yako. Kabla sijaendelea na neno la Mungu, niwape pongezi wananchi kwa sababu ya Pacome Day siku ya jana. Pacome Day ilitakata vizuri sana. Kwa hiyo wananchi, hongereni kwa kuingia robo finali. Basi Mungu awabariki. Amen. Makolo msiumie sana makolo. Mtafika tu taratibu taratibu. Basi ujumbe wetu ambao Mungu ametupa, kumbuka semina ya siku 4 kuanzia kesho, lakini neno linaanza leo, kwa hiyo ndio tunaondoka hivyo. Linasema sifa njema katika utumishi. Kama utakumbuka vizuri, last week but one, Mungu alileta pia kitu cha utumishi kwenye engo ya uaminifu. Leo anaendelea na sisi sifa njema katika utumishi. Na maandiko ambayo ametupa kuyasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ninasoma katika jina la Bwana. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ni sasa.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote. Mstari wa muhimu sana, ili utumishi wetu usilaumiwe. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno, I like it, tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Anaeleza sasa, katika saburi nyingi, katika dhiki na katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki na mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kusikia raha mwenyewe kabla sijaendelea. Bwana asifiwe sana. Sasa sifa njema katika utumishi ndio kichwa cha somo. Kwa hiyo unaweza ukaona mkazo wa Roho Mtakatifu uko kwenye sifa njema na uko kwenye swala la utumishi. Na Roho Mtakatifu anataka kila mmoja wetu humu ndani ajione kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Hiyo chukua. Ukikosa hapo hutaweza kunufaika na hili somo. Hutaweza. Yaani aidha unasimama huku mbele unahubiri au hauhubiri, umekaa huko. Anachotaka Roho Mtakatifu ujione, ujitambue, ujielewe kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye ngazi fulani. Usipoelewa hivyo, kwa sababu sema mimi sio mchungaji, kwa hiyo mimi sio mtumishi wa Mungu, unapotea na hutaelewa kitu hapa. Labda nikupe mifano michache. Unaweza ukawa ni msichana wa kazi, uko kwenye nyumba ya mtu unafanya kazi, wewe ni house girl, unajitafutia kipato. Umeona kuiba haifai, kwa hiyo uko pale unafanya kazi. Wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu gani? Wewe sio wa kwanza. Nenda kasome kitabu cha Wafalme, utaona Naaman alikuwa kwenye nyumba yake ana msichana wa kazi wa Kiebrania ambaye alimjua Mungu. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kwa Naaman, lakini akiwa mtumishi wa Mungu, akiwa anamwakilisha Mungu. Naaman alikuwa na ukoma. Yule msichana akamwambia mamake, mama, laiti bwana wangu angelijua kwamba yuko nabii katika Israeli, huu ukoma wake ungekwisha huu. Yule msichana alikuwa anafanya nini? Kazi yake haikuwa tu kuosha vyombo, haikuwa tu kutandika vitanda. Alijua kwamba pamoja na hayo Mungu amemweka pale kama mtumishi. Kwa hiyo akawa ananena maneno ya uzima ili kuponya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana na shetani na yeye ana watumishi wake. Anaweza akakuletea msichana wa kazi pale, lakini ni mtumishi wa shetani. Akikaa pale atakuwa anataka kutekeleza mambo ya kishetani. Ndio maana unaona wengi wanasema, hey, nimepata msichana lakini yule ni mchawi. Sisi kamfukuza kwa sababu gani? Utumishi wake pale sio wa Mungu aliye hai. Unaweza ukawa wewe ni mwimbaji, unaweza ukawa wewe ni nesi. Kumbuka wale wakunga, wale manesi ambao Farao aliwaambia kila mtoto wa kiume akizaliwa wamnyonge. Wakasema, wakamsikiliza mfalme, alafu wakasema sisi tunamcha Mungu. Sisi ni watumishi wa Mungu tuliowekwa hapa kama manesi. Kwa hiyo mtoto akizaliwa wa kiume wanamficha, wanamficha. Kwa nini?
Kwa sababu walijitambua kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Hawahubiri kanisani, lakini Mungu amewaweka kwenye kazi ya unesi kama watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mfanyabiashara, wewe una duka lako, una sehemu ya biashara. Wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye hiyo biashara yako pale. Manake mapenzi ya Mungu lazima yadhihirike. Hauuzi tu kutafuta pesa. Pale kuna utumishi Mungu amekuweka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe ni waziri, inawezekana sijui wewe ni diwani. Mungu amekuweka hapo, wewe ni mtumishi wake, ni mtumishi wake. Kwa hiyo nasema sifa njema katika utumishi. Kwa hiyo kama uko nyumbani, kama uko kwenye biashara, kama uko kama mimi hapa, sifa njema katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utumishi wowote unabebwa na sifa njema. Utumishi wowote unabebwa na sifa njema. Na ndio maana unaona wenzetu hata serikalini wakiharibu wale watumishi wa umma wale, wakiwa hawana sifa njema, serikali inachafuka. Nasema serikali imeoza. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wa umma hawana sifa njema. Kwa sababu utumishi wowote unabebwa na sifa njema. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wenzetu serikalini wanajaribu kutunza hiyo sifa njema, wakati mwingine kwa kutumia vyombo vya dola. Uwezi ukaharibu sifa ya rais alafu wakakuacha namna hiyo, haiwezekani. Haiwezekani. Watakushughulikia tu, kwa sababu utumishi wa rais unabebwa na sifa njema. Kwa hiyo ukimharibia sifa yake, umemharibia utumishi wake. Sasa sisi watu wa Mungu hatuna vyombo vya dola. Hatuna vyombo vya dola. Watu watatusema vibaya, watu watatutukana, watu watatuchafua kwa jinsi wanavyotaka, kwa sababu sisi hatuna vyombo vya dola. Na shetani anapotaka kushughulikia utumishi wetu, anakuja kushughulikia sifa yetu njema. Ndicho anachowinda. Kwa hiyo asipokufanya wewe mwenyewe uharibu sifa yako njema ya utumishi, atatumia watu wengine. Kwa sababu anaweza akakutengenezea mazingira tu, tabia yako ikaharibu sifa njema ya utumishi wako. Lakini akiona umekaa vizuri, hawezi kupita, atainua watu wengine ili waharibu sifa yako njema, kwa sababu wanacholenga ni utumishi wako. Atasema maneno ya uongo, atasema maneno yote anayoweza kusema. Ndio maana alimtaka sana Yesu kuharibu huduma ya Yesu, mpaka akawa anainua watu wanamtega mtega kwa maswali ya mtego, wanamwambia hivi, unaiona hii hela, hii dinari, tunapaswa tulipe kodi au tusilipe kodi? Wanamtega kuharibu sifa yake njema. Yesu akamwambia, nipeni hiyo dinari. Akaitazama akasema, hii dinari ina kichwa cha nani? Wakasema cha Kaisari. Akasema basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa sababu walikuwa wanamtega kuharibu sifa yake njema. Angesema tu kwamba hatutakiwi kulipa kodi, wangesema huyu hamheshimu Kaisari. Angesema tu tulipe kodi, wengine wangesema unaona, anafata mambo ya kidunia wakati zaka tunatakiwa tutoe kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo walichokuwa wanawinda ni sifa njema ya utumishi wa Yesu Kristo. Lakini shetani hana adabu. Unaweza mpaka umekufa bado akawa anachafua sifa yako njema, na anajua umekufa, lakini bado anasema tu uovu tu ili kuchafua sifa yako njema. Maana anaogopa huyu jamaa akiamka hapa, akiamka akutane na sifa mbaya ili asiendelee. Kwa hiyo unaweza ukawa umekufa, lakini bado yeye anaendelea kuchafua sifa njema. Ndio maana hata Yesu alipofufuka, wale mabwana wakawaambia, wakawachukua watu wakawapa pesa, wakawaambia semeni kwamba hajafufuka, semeni watumishi wake, wanafunzi wake wamemuiba. Walichokuwa wanataka nini? Kuchafua sifa njema ya wanafunzi. Mtu akichafua sifa yako, maana yake anataka watu wasikusikilize tena, anataka watu wasikuamini tena, anataka watu wasikupende tena.
Anataka watu wasikuheshimu tena. Kwa hiyo ndicho anachokifanya shetani. Sifa njema katika utumishi. Sasa ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mithali, ukiangalia kwenye ile kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza, anasema Mithali 22 mstari wa kwanza, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Maana yake ni? Maana yake wako watu ambao wako tayari kuharibu majina yao ili tu wapate mali nyingi. Haijalishi kwamba wataniita mdhulumaji, haijalishi kwamba wataniita sijui muuaji, lakini anachagua mali nyingi kuliko jina jema. Biblia inakataa, inasema heri kuchagua jina jema, kwamba yule ni mwaminifu, kwamba yule unaweza ukamtegemea. Anasema kuliko mali nyingi. Alafu pili anasema na neema kuliko fedha na dhahabu. Neema maana yake ni kibali. Biblia nyingine inaandika favor. Favor. Kwa hiyo anasema ni afadhali kuchagua kupata kibali kwa Mungu, kupata neema kuliko fedha na dhahabu. Maana yake nini? Maana yake watu wako tayari apate fedha, apate dhahabu kuliko apate kibali kwa Mungu. Anasema potelea mbali, nikitengana na Mungu vyovyote itakavyokuwa sawa, mimi ninachotaka ni pesa, nitaiba, nitadhulumu, nitamkata mtu chake, ninachotaka ni pesa. Biblia inatuonya, inasema hivi, heri kuchagua neema kuliko fedha, kwa sababu kwenye fedha hakuna neema, hakuna kibali, lakini kwenye neema kuna fedha, kwenye neema kuna hela, kwenye neema kuna dhahabu. Anasema chagua neema, chagua jina jema kuliko fedha, kwa sababu kwenye fedha hakuna kibali. Utakuwa na hiyo fedha yote, lakini huna kibali kwa Mungu aliye hai, umekosa uaminifu. Lakini unapopata neema, unapopata favor, Mungu atakufungulia milango, utapata fedha, utapata dhahabu, utafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu heri kuchagua jina jema na neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watumishi wa zamani wao walijali sana sifa njema katika utumishi. Lakini tatizo tulilonalo kubwa katika kizazi chetu, sisi hatujali sifa njema katika utumishi. Na jicho la Roho Mtakatifu limeona. Tunapata especially sisi watumishi tunaosimama kwenye madhabahu, shutuma ziko nyingi. Tunalitumia neno la Mungu isivyo halali. Isivyo halali. Tunalihubiri kwa uongo uongo tu, kuwadanganya danganya watu, kujinufaisha. Hatujali sifa njema kwenye utumishi. Na ndio maana utumishi wetu umekuwa hauna impact, hauna matokeo, kwa sababu utumishi wowote unabebwa na sifa njema. Na ndio maana shetani anataka kuharibu sifa njema. Akiharibu sifa njema, ameharibu impact ya utumishi ulionao. Hauwezi kufika mbali. Hauwezi kufika mbali. Na ndio maana Roho Mtakatifu ameona anataka ujitengenezee sifa njema pale kazini kwako kwa sababu ya utumishi Mungu aliyokupa. Ujitengenezee sifa njema pale kwenye duka lako, utumishi ambao Mungu amekupa, jitengenezee hapo. Watu wakikuona wanasema, yule baba kwenye duka lake, yule ni mcha Mungu. Pale huwezi kwenda na maneno ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu utumishi wako umebeba sifa njema. Umebeba sifa njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuwa watu wanatuona kama tumekuwa matapeli tapeli fulani hivi. Kwa nini? Kwa sababu Tumeshindwa kuchagua jina jema. Matokeo yake tumewasababisha hata watu wengine wasimwamini Mungu aliye hai, kwa sababu sisi hatuaminiki, kwa sababu sisi hatuna sifa njema kwenye utumishi wetu. Hatuna sifa njema. Hakuna mtu wa kututengenezea sifa njema katika utumishi wetu. Sifa njema tutajitengenezea sisi wenyewe. Hakuna mtu atakayekutengenezea. Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 6 mstari wa 11, Paulo anamwambia Timotheo, wewe uyakimbie mambo haya, tamaa za ujanani zikimbie hizo. Kimbia mambo ya uasherati, zina, jitafutie sifa njema, ukafuate haki, imani na mambo. Anachomwambia nini? Ambia utumishi wako unabebwa na sifa njema. Ukipoteza sifa njema, sasa kumtumikia Mungu ni wito wa Mungu kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu. Wewe, kila mwanadamu, unajua au uwe hujui, maadamu uko hai, wewe Mungu anakuhitaji umtumikie. Labda tu ni kwamba hujatambua. Wengine tumeitwa full time, wengine wameitwa part time, wengine wameitwa kuwawezesha wengine, nao ni utumishi. Wengine wameitwa kuwatia moyo wengine, wengine wameitwa kuwaunganisha wengine. Lakini si watu wengi sana wanaojua kwamba kila mwanadamu ameitwa kumtumikia Mungu. Na ndio maana wengine hawataki kusikia swala la kumtumikia Mungu, lakini wako tayari kumtumikia shetani. Wako tayari na wanamtumikia shetani. Na wanamtumikia shetani. Na unajua hivi sasa hata kuna magrupu yanatengenezwa kabisa, magrupu kwa njia ya mtandao, grupu linatengenezwa kabisa, alafu wanaingizwa watu kule, wanaingizwa watu kule, wanaingizwa watu kule. Wanaongea mambo machafu machafu. Ukitumbukiza kitu cha kimungu utashangaa wakala mmoja wa shetani, admini, mtoe huyo, mtoe huyo. Hayo mambo apeleke kanisani huko, mtoe kwenye hiyo group. Kwa nini? Tayari wao wameshajitanabaisha kwamba ni watumishi wa shetani. Hawataki kusikia wala kuona kitu chochote kinachohusiana na Mungu. Sasa ukiona hivyo ujue tu, ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza unajua mkazo Roho Mtakatifu anaweka hapa ni kwenye utumishi unaobebwa na sifa njema. Unaweza wewe ukawa ni mzee ukajiona kwamba kama wewe huwezi kumtumikia Mungu. Hebu nikupe picha, fikiri. Umeajiriwa serikalini, umetumikia serikali miaka mingapi? Labda 40, kwa uaminifu kabisa, au miaka sijui 35 au miaka sijui 50, na ukastaafu. Unachosubiri sio kurudi tena serikalini, unarudi kwa aliyekuumba. Kama umeitumikia serikali kwa muda huo wote, alafu na yenyewe imekuacha tu, imekudampu, umezeeka, nenda nyumbani kwako. Sasa unahangaika kutengeneza maisha yako kurudi kwa Mungu aliye hai. Na miaka hiyo yote wewe umetumikia kampuni kama ni Vodacom, kama nini, kwa uaminifu, lakini Mungu hukuwa na shughuli naye. Leo hii umestaafu huko pale, labda pesa huna, lakini watoto wako wanakutumia kahela kidogo, unaweka bando. Huwezi kuhubiri kama mimi, lakini huwezi hata kutuma message ya kimungu tu ukatumia mtu mwingine ukasema, Mungu, kwa uzee nilionao, huu ndio utumishi wangu mbele zako, naomba message hii ikawafikie watu wengine. Unabaki na uzee wako, na wewe unakuwa kama vijana, unatuma message za kuchekesha chekesha, message za vituko vituko, unatumia sadaka yako vibaya. Kwa nini? Kwa sababu huelewi concept ya kumtumikia Mungu aliye hai. Mungu anakupa sadaka, anakupa sadaka. Badala ya kuitumia vizuri kwa njia ya bando, kusema Mungu, kwa bando hili naomba message hizi nazituma kwenye magrupu tofauti tofauti, iende ikaponye mtu fulani. Wewe umeingiziwa message ya kipumbavu, unacheka Alafu saa hiyo hiyo na wewe fya imekwenda fya, unamaliza bando tu namna hiyo, kwa sababu huna sense of responsibility kwa Mungu aliye hai. Lazima tujitambue. Wenzetu watumishi wa shetani wanajielewa, haoni shida kutumia hela yake kama ni 10,000 kwenye bando kusambaza message za matusi, na haoni shida na zinakufikia. Kwa nini wewe unaona shida kutumia hela yako kwa kusambaza message ya kumtukuza Mungu aliye hai? Siku moja niliweka kwenye status yangu message inayozuia mambo ya hasira. Mtu mmoja akanipigia akasema, nashukuru nilikuwa na hasira ya kufa mtu na nilikuwa naenda kuangamiza mtu, lakini message yako kwenye status yako imenisaidia sana. Nikamwambia atukuzwe mwana wa Adamu. Atukuzwe mwana wa Adamu. Unafikiri mimi sijaingiza kwenye akaunti yangu? Pale nimescore sana kwa Mungu aliye hai, kwa sababu kuna nafsi ya mtu imepona. Jiulize kabla hujapost, kabla hujatuma kitu, hicho kitu kinakwendaje kumtukuza Mungu? Kinakwendaje kuponya wengine? Kinakwendaje kuwavuta wengine kwa Yesu? Hiyo ndio sense of responsibility ya utumishi tulionao. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekwepa kwamba oh, mimi ni mzee, oh, mimi ni mwanamama, oh, mimi. Hapo hapo umekaa nyumbani na unaweza kufanya utumishi kwa namna ya tofauti sana. Tunaposema utumishi, maana yake ni wajibu au majukumu ya kufanya, lakini tunafanya kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yetu. Ni msukumo wa Mungu ndani ya mtu unaotupa kutekeleza wajibu na jukumu fulani. Sasa katika kutekeleza wajibu au jukumu hilo, kuna hali ya kulaumiwa ambayo huwezi kuiepuka, na wengi shetani ndio amewapata. Mimi sitaki kumtumikia Mungu kwa sababu kazi ya Mungu ina lawama. Kazi ya Mungu ina lawama. Ni kazi gani ambayo haina lawama? Ni ipi? Niambie. Nionyeshe kazi ambayo haina lawama. Hakuna kazi ambayo haina lawama. Muulize daktari. Anaingia night usiku, lawama chungu mzima kwa mke wake. Hiyo night kila siku anakupa wewe tu. Huko na manesi mnafanya nini? Mama mkali, lawama tu. Nenda kamuulize dereva wa taxi au Uber. Akirudi tu mke wake anamwambia leo umepakiza nani? Sasa mimi nitakueleza watu wote niliwapakiza wakati mimi nafanya biashara. Mimi kazi yangu ni kujua. Lawama. Hakuna kazi isiyo na lawama. Lakini sikia neno la Bwana. Anachotaka Mungu ni kwamba tulaumiwe lakini tusilaumike. Shika hiyo. Niliambiwa na baba mmoja wakati napata daraja la uchungaji. Daraja la uchungaji. Yule mzee alikuwa anatupika, anatufundisha. Tulipewa wiki moja ya kufundishwa na tunafundwa. Kati ya maneno mazito aliyoniambia ambayo siwezi kuyasahau, alituambia, wanangu, mnakwenda kuwekwa kwenye daraja takatifu la uchungaji. Hakikisheni mnalaumiwa lakini msilaumike. Maana yake ni maana kulaumiwa, maana yake huwezi kuzuia. Yoyote anaweza tu akakulaumu, yoyote anaweza akakulaumu. Lakini kulaumika ni kwamba kile unacholaumiwa ni kweli. Kwamba tunakulaumu kwamba wewe si mwaminifu. Ukilaumika maana yake ni kweli wewe sio mwaminifu. Kulaumiwa utalaumiwa, ila usilaumike. Ukilaumika maana yake wewe kweli sio mwaminifu. Kwa hiyo nasema tulaumiwe lakini tusilaumike. Oh, yule sio mwaminifu kwenye ndoa yake. Inawezekana mawifi wanakunenea tu, wanakulaumu tu. Lakini kama ni kweli sio mwaminifu, wewe unalaumika. Badilika tabia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kwa sababu katika kulaumu, ndugu zangu, watu wanalaumu kwa sababu mbalimbali. Wengine wanalaumu kwa sababu hawajui ukweli. Hawajui ukweli. Kasikia sikia tu na yeye anaanza kulaumu, hajui ukweli wowote. Bwana kweli yule anamuonea sana mme wake. Unajua mambo yao, unajua hali ya huko ndani, unaifahamu. Kwa sababu hawajui ukweli, wanalaumu laumu tu.
Kuna watu wengine wanalaumu kwa sababu hawako kwenye hizo nafasi. Kwa sababu wao hawako kwenye hizo nafasi. Mchungaji bwana, mchungaji bwana, nataka nikwambie hivi. Laiti Mungu akikupa nafasi hii ya kwangu ya kichungaji, ndani ya sijui niseme siku au masaa, unaweza ukamwambia Mungu mimi sitaki, sitaki. Nataka nikuhakikishie. Lakini ni rahisi sana kumwangalia mchungaji na kuanza kumlaumu. Pale bwana mchungaji hakuwa na hekima. Pale bwana mchungaji alisema sijui nini na nini. Ni kama kwenye mpira tu. Ni kama kwenye mpira. Aziz Ki pale angefanya hivi tu angefunga. Nenda pale wewe ukaone kama ni rahisi namna hiyo. Kwa hiyo analaumu kwa sababu yeye yuko nje ya kiwanja anaangalia tu namna hii, ndio anaona, anasema pale mchungaji pale akufanya sawa, mchungaji hatufai kabisa pale, sijui mama mwenyekiti wa mama akufanya sawa kabisa. Inawezekana ni sawa, hatufanyi sawa, inawezekana, lakini unalaumu kwa sababu tu hauko kwenye hiyo nafasi. Lakini tukikupa hiyo nafasi unasema jamani, hapana hapana, huu mwenyekiti wenu wa mama naomba mshike wenyewe, au huu mchungaji wenu naomba mshike wenyewe. Lakini kuna watu wanaolaumu kwa sababu wanadhani wao wanajua au wanaweza kuliko wengine. Kwa hiyo la, ningepewa mimi bwana, la, yule hafai, fai, fai. Kwa hiyo lawama. Kuna watu wanalaumu kwa kuwa wao hawanufaiki na hiyo nafasi. Nafikiri kwamba yule mwenye nafasi ndiyo ananufaika. Kwa hiyo kwa sababu yeye hanufaiki, ataanza tu kulaumu, ataanza tu kulaumu, ataanza tu kulaumu. Kuna watu wanalaumu kwa sababu tu hawampendi mtu, kwa sababu tu simpendi mchungaji, hata akifanya zuri lipi, yeye atalaumu tu, atalaumu kwa sababu simpendi wifi yangu, hata akifanya jema lipi, mawifi hawezi kuona, wanalaumu tu, wanalaumu tu. Kwa hiyo mwisho wa siku watu watalaumu kwa sababu wanatumiwa na shetani, kwa sababu lawama haijawahi kuwa mbinu ya Mungu ya kutatua matatizo, haijawahi. Haijawahi, wala Mungu hajawahi kutumia lawama kutatua matatizo. Hata Adam na Hawa walipokosea, Mungu unamuona hakuwalaumu, aliwatafuta na kuambia mko wapi? Njooni tusemezane, mko wapi? Lawama haijawahi kujenga ndoa. Lawama haijawahi kujenga huduma hata siku moja. Lawama haijawahi kuwaweka watu pamoja. Haijawahi. Haijawahi. Na adui amejua kwamba hiyo ni silaha ya kuweza kuwabomoa wanandoa, kubomoa kanisa. Kwa hiyo amewajaza watu vinywa vya lawama tu, vya lawama. Hawaoni namna ya kuwarekebisha wengine kwa upendo. Hawaoni namna ya kuwatengeneza na kuwashauri wengine wafanye vizuri, lakini ni lawama tu, lawama tu, lawama tu. Inakusaidiaje? Inatutoaje hapa tulipokwenda mbele? Sasa ukiangalia kwenye text yetu, kwenye naingia ndani sasa, kwenye Wakorinto wa pili, ile text tuliyosoma sura ya 6, anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Msipokee neema ya Mungu bure. Neema ya Mungu maana yake nini? Neema ya Mungu maana yake, kwa wengine wanasema ni unmerited favor. Neema ya Mungu ni kupewa kitu ambacho hukustahili. Sisi tulistahili kufa kwa sababu ya dhambi zetu. Mungu akailisha kifo akatupa uzima. Neema. Tulikuwa hatuna haki sisi, Mungu akatupa haki bure. Ni neema, kitu ambacho hatujakifanyia kazi. Kwa hiyo neema imebeba matokeo, imebeba kusudi. Ndio maana anasema tukitenda kazi pamoja na Bwana tunawasihi msipokee neema ya Mungu.
Bure. Manake msiipokee neema ya Mungu bila kuwa na matokeo. Msiipokee neema ya Mungu bila kuyaishi yale makusudi ya neema. Takuonyesha huko chini. Ndio maana anasema hivi, anasema kwenye hiyo Wakorinto wa pili 6 mstari wa 2 anasema, kwa maana wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, na siku ya wokovu ndio sasa. Ukiangalia kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8, anasema tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikuja akafa kwa ajili yetu. Tulikosa nguvu ya kufanya nini? Tulikuwa hatuna nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Tulikuwa hatuna nguvu ya kuwapenda wake zetu. Tulikuwa hatuna nguvu ya kuwapenda watu wanaotuchukia. Tulikuwa hatuna nguvu ya kuishi maisha ya maombi ya kumcha Mungu. Anasema Kristo akafa. Kwa hiyo tulikuwa kwenye uhitaji. Tulikuwa kwenye uhitaji. Tulikuwa tunahitaji neema, neema, neema. Kwa hiyo anasema alitusikia wakati ulipokuwa umetimia, alitusikia akatusaidia. Alafu anasema saa ya wokovu ni sasa. Kwa sababu hauna nguvu yako wewe ya kukufanya uweze kuishi maisha yenye sifa njema. Hauna. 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 Kwa hiyo anasema kama niliwasikia nikawapa wokovu, sasa msiipokee neema ya Mungu bure. Maana yake nini? Maana yake neema ikija, neema inakutafuta, inakuita kokote uliko, inakutafuta. Ikija inakupa vitu vingi, inaleta. Mimi nikutajie vichache tu kama vitatu hivi. Cha kwanza, neema inakubadilishia mfumo wa maisha. Inaua hali ya wewe kuishi kwa ajili ya nafsi yako, kuishi kwa ajili ya mapenzi yako. Inaua, inaondoa huo mfumo, inakuwekea mfumo wa wewe kuishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Fungua pamoja na mimi katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 5. Hapo hapo nyuma tu sura ya 5, angalia mstari wa 14 mpaka wa 21. Anasema hivi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14 mpaka ule wa 21. Anasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidisha, unatupa bidii. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Unaona hiyo? Tena alikufa, tazama, kwa ajili ya wote, ili napenda hiyo, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili ya yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao, yani Kristo. Alafu anaendelea pale sema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo anasema hivi, Kristo alitusikia saa ya wokovu. Yeye ndio aliyotuletea neema. Kama tunampokea yeye, tusipokee hii neema bure, kwa sababu neema inapokuja inabadilisha mfumo wa maisha, inaua hali ya wewe kuishi kwa ajili ya nafsi yako, inakuwekea utaratibu wa wewe kuishi sasa kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi labda wangapi hapa wameshawahi kupata ajali ya gari? Ajali ya gari. Aha. Na mimi nikiwemo. Sijui nyinyi wenzangu kama mmeshawahi kufikiri. Mimi nakaaga huwa nafikiri, nasema maisha yangu mimi yalishakwisha, kwa sababu ile ajali ilikuwa imenimaliza, yalikuwa yameshakwisha. Kwa hiyo haya ninayoishi haya sio ya kwangu, kwa sababu huwa nafikiri, naambia Mungu, watoto wangu ingekuwaje? Yaani mke wangu ingekuwaje? Sijui nini ingekuwaje? Au naambiaga maisha yangu mimi yalishakwisha.
Yalishakwisha. Haya ninayoishi haya sio ya kwangu tena. Ndio maana ukiniona katika utumishi sina utani, kwa sababu najua ni neema tu ya Mungu iliyonirudisha kutoka kwenye mauti, na ilinirudisha kwa makusudi ili mimi nisiishi kwa maisha, yaani nisiishi maisha yangu, kwa sababu maisha yangu yalishapotea, yalishaisha. Haya ninayoishi ni ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Wangapi walishawahi kuumwa kiasi kwamba walikuwa wapoteze maisha kwa sababu ya magonjwa waliopata? Mkono juu kama uliumwa mpaka utamani kufa. Asante. Yes. Kama ulikuwa hujafikiri, basi ni Roho Mtakatifu akufikirishe. Maisha yako wewe kwa ajili ya nafsi yako yalishakwisha. Kama ulilogwa, kama sijui ni ugonjwa wa kisayansi, ulikuwa ukumaliza, yani ulishamaliza, alafu Mungu akakutoa, ulikuwa ukichungulia kaburi namna hii. Maana yake amekupa neema ili usiringeringe na kujivunavuna na kupoteza poteza wakati, kwa sababu maisha haya unaoishi sio ya kwako, ni ya Mungu aliye hai. Ndio maana nasema tumepewa neema kwa njia ya msalaba. Nimependa vijana wangu walivyokuwa naimba, msalaba ndio asili ya mema, pale ndio tunapata neema. Alipokufa Yesu alikuwa anakufa kwa ajili yetu, kuua system ya sisi kuishi kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya kujipendeza wenyewe. Ndio maana unaweza ukaacha cha kwako chochote ukasema naenda kufanya cha Bwana, kwa sababu unajua kwamba ya kwako maisha yako yalishaondoka, haya yaliyobaki ni ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Mfano mzuri na huwa najifunza sana kwa marehemu Magufuli. Alikoswakoswa na sumu mara kadhaa. Kwake yeye akahesabu kwamba maisha yangu yalishapotea, kwa hiyo haya nilionayo ni sadaka. Tazama alivyokuwa anajitoa kwenye utumishi. Maana alikuwa anasema yani mimi nilishakufa, kwa hiyo hata nikifa nilishakufa, kwa hiyo siogopi kifo tena, nitatumika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishakuwa na sense namna hiyo, hutamtazama mtu mbele yako anayekuwa kikwazo au ni kwa sababu wewe ulishakufa, umebakizwa kwa ajili ya makusudi. Simamia hayo makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawaambia Wakorinto, kwa sababu Wakorinto walikuwa ni kama watu ambao hawajitambui, hawaishi tena kwa ajili ya Kristo, wanaishi kwa ajili ya mambo yao tu ya ovyo ovyo. Anawaambia msipokee neema ya Mungu bure. Lakini jambo la pili ambalo neema inafanya, neema inakupa wajibu, inakupa jambo la kufanya, inakupa utumishi, naweza nikasema. Na hii iko ukiangalia kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani. Ametuita tutoke gizani ili tupate kuzitangaza fadhili za Bwana. Kwa nini kama amekuita utoke gizani bado wewe uko kwenye giza? Jicho la Roho Mtakatifu limeona. Ni Wakristo wengi sana wanajiita wameokoka, wanasema wameokoka, lakini bado wako gizani. Kwa sababu hiyo wameipokea neema ya Mungu bure. Neema ya Mungu haionyeshi matokeo. Neema ya Mungu haionyeshi ile kusudi. Kwa sababu gani? Wameitwa watoke gizani, lakini bado wako gizani. Kwa sababu hiyo hawawezi kuzitangaza fadhili za Bwana. Anasema amewaita mzitangaze fadhili zake, ndiyo maana amewatoa mtoke gizani. Kwa nini wewe bado unabaki gizani? Lakini ukifungua kwenye Timotheo, haya ni maandiko muhimu nikusomee pale. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 12. Anasema namna hii, Timotheo wa pili sura ya kwanza. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo Na ya moyo wa kiasi. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa. Napenda hayo maneno, yasikilize kwa makini. Ambaye alituokoa akatuita, alituokoa akatuita kwa mwito, mwito, mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri, angalia hapo mbele, kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tuliopewa katika Kristo tangu milele. Maana yake ni hii: ulipookoka Mungu amekuita, sio kwa sababu ya matendo yako wewe matakatifu. Amekuita kwa kadiri ya makusudi ya neema yake. Neema imebeba makusudi, ndio maana imekuita ikakuweka hapa Potters, kwa sababu kuna kusudi la kumfanyia Mungu. Sasa Paulo anawaambia tukitenda kazi pamoja na Bwana, msipokee neema ya Mungu bure. Maanake neema ya Mungu haikuwaita mkae mkae tu. Neema ya Mungu imewaita, lipo kusudi, lipo jambo la kufanya, ipo kazi ya kufanya, yako matokeo yanayotakiwa yaonekane. Ndio maana kwenye Yohana anasema, sio ninyi mlionichagua, lakini mimi ndio niliyowachagua, nikawaweka kwenye hiyo ndoa ili mzae matunda, nikawaweka hapo Potters ili mzae matunda, nikawaweka Tanzania ili mzae matunda, nikawaweka kwenye hiyo biashara ili mzae matunda. Mbona hamzai matunda? Maana yake mmeipokea neema ya Mungu bure bure, haina matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.